Na tukiachana na hayo ya maandamano ni kwamba zaidi ya familia 300 za wakimbizi wa ndani kwa ndani waliohama katika kaunti ya Samburu kwa kuhofia usalama zinaishi kwenye mahema katika kambi ya Loiborngare. Familia hizo zinapitia mateso chungu nzima huku mvua inayoendelea kunyesha ikihatarisha maisha yao. Mwanahabari wetu Boniface Barasa anaangazia masaibu yao.
Kilomita 30 kutoka mjini Maralal, kaunti ya Samburu, ni eneo la Loiborngare. Hapa ndipo waliokimbia kwao kwa hofu ya usalama walipokita kambi na kugeuza eneo hilo kuwa kambi ya wakimbizi wa ndani kwa ndani. Unapofika hapa, taswira hii ndio inayokukaribisha. Wamejenga mahema haya ili kujisitiri na kibaridi kikali kinachotokana na mvua inayozidi kunyesha eneo hili, wengine wao wakiambulia kutumia shuka.
Hata tumewakisha moto, hakuna chakula ya kukula, ni maji tu, tukikunywa maji peke yake. Serikali atusaidie kwa chakula na msaada yetu. Hata hakuna mabrangeti, hakuna kitu tunaye, tunalala tu kwa magunia.
Sisi hatuna maisha hapa. Yaani mtu nafunga nyumba yake, mattress iko, hata TV iko, na anasemekana serikali iko. Serikali ya kusaidia nini kama aishungi mimi?
Katika hema hili tunakutana na mama huyu akiinjika sufuria mekoni kuezeka mahindi ili kuweza kuandalia wanawe chamcha. Anaelezea masaibu yanayowasibu hapa.
Tumeona majeshi wameletwa, lakini hatuoni kazi yenye wanatufanyia. Wanakaa tu. Sasa tunaomba wakuja watusaidie ili turudi nyumbani.
Tumewasha boma zetu, ng'ombe wetu zimeenda, watoto wetu wamekufa. Tunapitia magumu sana, kwa sababu tumekuja kuishi nyumba kama hizi, tumeacha nyumba yetu mzuri.
Utaona kina mama wamewabeba watoto mgongoni, ishara tosha masaibu tele yaliyowafika. Watoto wamekosa masomo kutokana na hali hii. Viongozi eneo hili wametoa wito kwa serikali na shirika la Msalaba Mwekundu kusambaza mahema na msaada wa vyakula kwa waathiriwa.
Sasa wamekuwa displaced, tunaomba hawa pia wasaidie wenye wamehama watafute mahali ya kuishi, kwa sababu ukitoa mtu boma yake unaenda kuiweka tu mahali na iko huko watoto, iko kina mama. Nataka kuomba Ministry of Interior, one of the things that you should be doing now ni kupea watu hema ya kuishi hapa.
Uhalisia mchungu wa maisha waliolazimika kukumbatia jamaa hawa baada ya kukimbia makwao kwa hofu ya usalama. Swala tata hapa likiwa utovu wa usalama, swala ambalo wanalitaka serikali kushughulikia kwa dharura kupitia operesheni inayoendelea maeneo haya. Kwa sasa washakuwa wakimbizi wa ndani kwa ndani. Boniface Barasa, Runinga Citizen, kambi ya wakimbizi wa ndani kwa ndani eneo la Loiborngare, Samburu.